Jana niliweza kukusanua hapa hapa katika channel yetu pendwa 2gether kwamba Tanasha Donna Oketch akiwa huko nchini Kenya ataenda kupiga show yake jana hiyo ambayo ilikuwa ni jana usiku sasa, au sio? Kwamba ataenda kupiga show yake katika club moja ambayo inaitwa XS Millionaires Club, au sio? Ambayo iko huko Nairobi, Kenya. Sasa jana niliweza kukusanua hapa kwamba itakuwa ni moja kati ya show ambayo Tanasha Donna Oketch ataanza kuipiga toka azindue EP yake. Na Tanasha Donna Oketch pia anasema kwamba sasa hivi anafanya club tour huko Kenya, au sio? Ambapo niliona kwenye comments zilikuwa ni nyingi sana zinamtaka Tanasha Donna Oketch aangalie na upande wa pili Tanzania, basi na penyewe afanye club tour, lakini sidhani kama huko Tanzania mpenzi wake Diamond Platnumz anaweza akamruhusu mpenzi wake afanye show za kwenye clubs, au sio? Na leo pia ameweza kutusanua pia kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba ile show ambayo jana alikuwa aende kuipiga usiku, design kama aliweza kukumbwa au aliweza kupata dharura, au sio? Ya kama pigo pigo tu zile zile za Diamond Platnumz, niliweza kukusanua kwamba jana huyu Tanasha Donna Oketch anafuata pigo zote, nyendo zote za Diamond Platnumz naye anazifuata. Kwa hiyo watu wengi inaonekana wanalalamika hapa hivi chini kwamba Tanasha Donna Oketch naye ameanza kuzingua, show yake ni ya kwanza, lakini ndo hivyo anazingua, mara anasema amepata dharura na nini na vitu kama vile. Of course ameomba radhi mashabiki kwamba kwa wale ambao walikuwa wamejiandaa kumpokea kumuona katika hiyo klabu, basi wamsamehe kwa sababu ndo hivyo amepata dharura ambayo iko nje ya uwezo wake, au sio? Nimeweza kuona hapa comment za watu ni nyingi sana zinasema bwana, hiyo tabia sio nzuri, tabia ya Diamond sijui nini, au Diamond kakushauri. So unajua tena yani kitu kidogo mtu unaweza ukazushiwa vitu vingi kweli kweli. Nikusanue kwamba leo ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, siku fulani hivi anaita Valentine Day, na habari nyingi sana nimeweza kukutonya hapo chini. By the way, nimeweza kukutonya jinsi ambavyo Wolper Stylish kaongea, Gigy Money kaongea kuhusiana na mpenzi wake kwamba mpenzi wake bwana hawezi kula Valentine Day akiwa mbali na yeye, au sio? Lakini pia Aunty Ezekiel anasema kwamba mapenzi yake ya kweli au Valentine wake ni Kuki ambaye ni mtoto wake, lakini hao wengine wasubirie tu, maybe leo jioni hivi waanze kudanganyana, au sio? Maana yake Mose Iyobo waanze kudanganyana na Aunty Ezekiel, oh, nitakupenda, nitakuzika, sijui nitakufanya nini na vitu kama vile. Sasa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz bwana, watu wengi walikuwa wanasubiria surprise kubwa kutoka kwao, kama ambavyo Wolper Stylish ameweza kusema kwamba leo ni siku fulani hivi ambayo ni siku ya kupata vitu ambavyo watu walikuwa hawana, au sio? Mtu mwingine anaweza akapata kitu kizuri, kuna mtu mwingine anaweza akapata kitu kibaya. Kitu kibaya ni kwamba mtu labda unafanya ngono zembe, au sio? Ya ngono fulani hivi ambayo ni mbovu, eti kisa ni siku ya wapendanao, basi wewe ndo unakuwa siku yako ya kutembelea magesti na nini, na kuanza kufanya ngono. Kwa hiyo unapata kitu kibaya kama vile virusi vya ukimwi. Lakini Wolper Stylish kwa upande wa pili ni kwamba leo ni siku fulani hivi ambayo tunapata pia vitu vizuri ambavyo tulikuwa hatuna. Sasa huo mfano nimeweza kuongelea kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kwamba leo ni ndo siku ambayo bwana, skendo skendo za chinchini zilikuwa zinasemekana kwamba leo ndo siku ambayo Tanasha pamoja na Diamond watatusurprise wa Tanzania kwa kutupatia bonge la ngoma ambalo linaitwa Gere. Ni wimbo fulani hivi ambao watu wengi tunaufahamu kwa jina, lakini hatuna taarifa wala hatujui kwamba utatoka lini. Na za chinchini inasemekana ni kwamba ule wimbo umeimbwa kwa sababu ya wapendanao, na ndio maana hata Diamond Platnumz aliweza kutweet kwenye Twitter yake kwamba tarehe 14 mwezi wa pili ataenda kufanya jambo, au sio? Sasa watu wanajiuliza hilo jambo ni lipi? Ni kufunga ndoa au ni kuachia hiyo ngoma ya Gere? Na by the way ni kukumbusha kwamba hata za chinchini inasemekana hata kule ambako walikuwa wameenda Zanzibar, walikuwa wameenda kwa ajili ya kushuti huo wimbo wa Gere. Kwa hiyo watu wanasema bwana, kwa nini sitoke leo? Kwa hiyo nimechukulia huo mfano wa Wolper Stylish kwamba leo ni siku fulani ambayo watu wanapata vitu ambavyo walikuwa hawana, au sio? Ya, wanapata vitu ambavyo walikuwa hawana. Leo ni siku ya kuacha, leo ni siku ya kuachwa, leo ni siku ya kufumania. Ya, unamfumania mtu ambaye ulikuwa unampenda kweli kweli, unamfumania bwana na bwana mwingine. Leo ndo utasikia bwana mke wa fulani kafumwa na jamaa fulani, demu wa fulani kafumwa na jamaa fulani, au jamaa fulani kafumwa na demu wake kwa mtu fulani. Kwa hiyo leo ni kuna vitu vingi mtaani ambavyo vitaenda kutokea. Na by the way, Nimeweza kuona watu wanaombana hela za beach, au sio bwana? Leo twende beach, kama uendi nitumie pesa, sijui nini. Yaani vitu ni vingi kwa kweli. Kwenye comment kule ukipita utacheka hadi ufurahi mwenyewe. Watu wanasema kwamba oh, yani leo ndo siku ambayo mpenzi wangu inabidi nimpige hela vya kutosha. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kama kweli leo ni siku ya wapendanao, mbona kuna wengine ambao wanadai kwamba leo ndo siku ya kuwapiga pesa wapenzi wao? Ina maana ni kwamba hapo wanawapenda au wanawakomoa? Hebu dropisha comment yako hapo chini bwana. Wewe mtu ambaye ana plani kukupiga pesa ya siku ya leo, hivi kweli hapo kuna upendo hapo au ni kukomoana? Kwa hiyo leo ni siku fulani hivi ambayo imejawa na wingi wa matukio, kama ambavyo mwanadada Jacqueline Wolper ameweza kutusanua kwamba leo ni siku fulani hivi ambayo kuna matukio mengi sana ambayo yataenda kujiri. Lakini kitu kikubwa ni kwamba watu bwana wanasubiria ngoma ya Gere, na mimi nahisi kwamba hii ngoma isipotoka leo sijui itatoka lini, kwa sababu wimbo mle ndani kuna watu wawili ambao wanapendana, au sio? Yaani wimbo unafaa utoke leo kwa sababu mle ndani kuna watu ambao wanapendana, watu wawili, Tanasha Donna pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz ni watu ambao wanaonekana wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo ukiachiwa kama leo siku ya wapendanao, basi watu hata kama wakiwa huko beach, watu wakiwa club, watu wakiwa labda casino, au sio, watu wakiwa sehemu fulani za starehe, basi wanakuwa wanakula wanaenjoy ngoma hiyo hapo hivi ya Gere. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nahisi ikitoka leo itakuwa ni popular sana, au sio? Ya, itakuwa ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi wataonekana kuipenda kwa sababu ni ngoma ya wapendanao. Na mimi nahisi tu waachie leo bwana, hamna kipingamizi chochote, na ndio maana watu hata kwenye ukurasa wa Instagram watu wengi wanasema kwamba bwana achieni ngoma leo, au sio? Ya, waachie ngoma leo na nini, vitu vingine viendelee. Of course ni kitu kikubwa, lakini bado sijajua kwamba Tanasha Donna Oketch leo atakuja Bongo au rahasha, kwa sababu Diamond yuko Bongo hapa na mpenzi wake ambaye anampenda kweli kweli yupo nchini Kenya. Au ndo hivyo, au dharura ya jana ndo ilisababisha maybe ilisababishwa na Tanasha Donna labda ameshakuja Tanzania, ndio maana akaacha kwenda kuperform kwenye XS Millionaires Club ya huko Nairobi, Kenya. Sasa sababu ni nini bado haijajulikana, lakini ameomba samani sana kwa usumbufu ambao umejitokeza. Ameomba samani kwa wale ambao amewaudhi kwa namna moja au nyingine. Ya, si unajua tena? Ya, kuna vitu ambavyo vinatokea vinakuwa nje ya uwezo. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba maybe ikaja Tanzania kwa mpenzi wake, na ndio maana jana alifeli. Lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi tunasubiria wimbo na tuko tayari kupokea ngoma ya Gere kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ngoma tumeshajua jina, tunaimba kila siku, lakini waachie video, waachie hiyo ngoma, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.